Ukielewa kila neno natosha hapa ku another word, utakia sambisha watu mudunia wote banashindwa, wanakosa vya kusema. Nyinyi leta zote za dunia, kama dunia inafikia kwa kivita na masiraha za nguvu nguvu vile, haki lenu njiko na vitengeneza, kwa sababu munapenda mushindane depuis vizazi yenu vipambane na vita munaopambana, shida haziwezi ishi. Hata bakufanya serikali wa nguvu duniani ba uongoze dunia yote mzima, shida za dunia zizitoka. Hata bakupepesa zote unataka bakupatie na watu wote, shida za dunia zizitoka. Sie tunakupa ufahamu gisi shida za dunia zitatoka. Ni kwenye umeingia mu mawazo ya mtu ana kwake na vyake mudunia, kila mtu kwatumika kwenye anafikia kwa alala kwenye umemuingiliako. Hiyo dunia kwenye watu ni vitu vya bure, vya mudunia ni vya bure ku batu. Huyo Mungu aliviumbia batu bure, mihababiyuwe kuvitumia na kuikula ili waishi mzuri. Au wanatengeneza pesa masiraha kupambana, me wakipata hiyo ufahamu ya kuishi mudunia, mtu anakuwa kiana vyake. Si wote tumekuwa na roho safi, tukimekuwa watu wa kutumika kwa roho moja. Ndaonesha gisi nyumba moja itakuwa dunia yote mzima, budongo ya dunia yote mzima, mawazo ya dunia yote mzima, vyenye likula vya dunia yote mzima. Ba population abajue vita yenye ba leta bako ndani, nyinyi muko muleta juu na mafuta ibatu banakula juu ipunguke, kuna kwa vita batu wanakufa pale, mango banavala vile vyote abawezi bijua, population ababijue ba mingi. Mimi mkiweza nisikiliza, vita zenu zimeisha na mumesameheana, mumejisikiana, mumependana, mumetembeleana mudunia mzuri ya manyumba za mzuri, mamiti mafurui mudunia, dunia itakuwa mzuri kuhusu si watu mkinielewa.